Is back now. Yeah, I'm back now. Moja kati ya line ambayo nilisikia kwenye ile ngoma, au ulizungumza kwamba ulijaribu kukaa nje ya game kama kocha, alafu ukawa na back to back sasa hivi ya ngoma kama hii nje ya mchezo, like Mo Salah umesema pale. Kwa hiyo tunaona yale maajabu Mo Salah anayofanya pale Liverpool. Naamini kama kweli ndo maajabu ambayo anakuja kuyafanya Chiku Keto, ina maana watu wakae chonjo mzee, si ndio?
Yeah, huo ndo ukweli wenyewe. Huo ndo ukweli wenyewe na watu wanajua, ndo maana wanajaribu kufinya yani. Game iko hivyo yani, fitna nyingi nini, watu wanafinya, watu wanaweka watu fulani ili maisha yaende, lakini pia na mimi nahitaji maisha yangu yaende. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tu penetrate hivyo hivyo kibishi tuishi.
Ipo wapi nafasi labda ya msanii wa kike ambaye pia anafanya mziki wa hip hop kama unavyofanya wewe kufanya ngoma na Chiku K?
Nafasi ipo, nafasi ipo, lakini nafasi ipo uwe na moyo wa uvumilivu. Nafasi ipo ila uwe na moyo wa uvumilivu. Vikwazo ni vingi, mikingamo kama kawaida, lakini ukiwa mvumilivu, mchapakazi, unaziba masikio, unasonga, unaishi.
Ni moja kati ya rapper wa kike ambao natamani pia ningeona pia siku moja Chiku K ukafanya naye ngoma ni Chemical. Sidhani kama ulishawahi fanya ngoma na Chemical.
Hapana.
Hujawahi fanya ngoma na Chemical?
Hapana.
Ni mtu ambaye pengine mshawahi kukutana studio au sehemu yoyote ile?
Hapana.
Hujawahi kukutana naye?
Yeah.
Mziki wake ulishawahi kuusikia?
Nikisema sijasikia nitakuwa nadanganya ulimwengu. Yeah, utakuwa ni uongo wa kiwango cha lami. Nazisikia ngoma zake, nasikia mziki wake. Yeah.
Unamzungumziaje labda Chemical kwa jinsi ambavyo anafanya mziki wake na kwa nafasi yake?
Anafanya vizuri na ni mtu ambaye anakaza moyo, yani, anakaza moyo. Kama ulisikia mwanzo alikuwa na management nini, ikaja ikazingua, lakini bado hajakata tamaa, anasimama pale yeye kama yeye anaishi. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kinazuia zile harakati za wasanii kufanya maajabu na ngoma zao kupenya ni mfuko of course. Pia Chiku ameongea hicho kwamba support ndo inayokosekana, lakini watu maajabu yapo. Kama inakuwa kuna mtu anaweza akawezesha mambo fulani hivi, watu wanazama booth tuna wanafanya maajabu hivi. Kwa hiyo Chiku ameongea pia kwamba yeye pia kwa sasa hivi anafanya ngoma zake kibishi pia kama alivyo mbishi, anafanya ngoma zake kwa kukomaa yeye mwenyewe, lakini akipata support anaamini kuna kitu kikubwa ambacho anaweza akakifanya kwenye game. Nadhani pia wale ambao wanatambua uwezo wa wasanii kama hawa ni nafasi pia, kama unaona una mzigo ambao unaweza ukadropisha kwa Chiku K mkafanya maajabu yake fulani hivi, itakuwa safi pia. Chiku, tumesikia ngoma nje ya mchezo, of course ni ngoma kali sana. Mimi nimeisikiliza mara 6, 7, 8 hivi na ninayo kwenye simu yangu naisikiliza kila mara. Chiku is back now, yeah I'm back now, Chiku is back now, yeah I'm back now. Na pia ngoma imefanyika pale kwa Sijamoka TZ. Nadhani pia Sijamoka ni producer ambaye kwa sasa hivi anafanya ngoma. Nimeona ngoma kadhaa hivi za underground pia zimepita pita, lakini kupata nafasi ya kufanya ngoma na Chiku K nadhani pia ni nafasi ambayo imempa hope na imempush Sijamoka kutoka nafasi fulani kwenda kwenye nafasi fulani. Chiku, labda kwa Sijamoka ni sehemu ambayo unaenda studio unalipa na kufanya ngoma, au ni studio ambayo ni sehemu ya maisha yako muda wote unaweza ukaingia na ukafanya kitu?
Hali imebadilika ndugu yangu. Huwezi ukasema eti unaenda kwa mtu unaenda kufanya ngoma afu unaondoka kwako. Umeme unawaka. Au sio?
Yeah.
Tunatumia umeme kufanya kila kitu. Sasa kama umeme tunapata bure, basi tunaweza kufanya kazi bure. Lakini kama umeme unanunuliwa, basi inabidi ujichange na wewe ujue kwamba mwana inabidi anunue umeme, maisha yaende, pia yeye mwenyewe akae sawa, kwa sababu Sijamoka ni mtu ambaye na yeye ana maisha yake, ushaona eh?
Ya baada ya nje ya mchezo, labda unaweza ukatuambia kidogo ngoma ambayo inafuata pengine ni ngoma ya aina gani, au pia unaweza ukaipa jina gani, au kitu gani unaweza kutuambia kuhusu ngoma ambayo itafuata baada ya nje ya mchezo?
Ngoma inayofuata baada ya nje ya mchezo itakuwa ni kitu tofauti sana. Sipendagi kuongea sana kwa sababu mi sio mwanasiasa. Mi mwanamuziki, mi msanii. Huwa napenda kufanya, yani inapotokea basi watu waone kwamba chakula tayari hiki hapa. Lakini unaweza ukasema leo nimewaandalia mtori, alafu sasa unataka kupeleka tu unakuja kustukia kwamba huu mtori nimekosea bwana, una harufu ya mafuta taa. Kwa hiyo inabidi nibadilishe, nipike hata kaugali tu kadogo, hii mtori nitoe zile nyama mle ndani nifanye magomashi, watu wale ugali na nyama, ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani ndio maana huwaga sitakagi kuongea sana. Kitakachofuata watu wataona, tutapeana taarifa kama hivi fresh.
Mi kwa nafasi yangu nimepata nafasi ya kuisikiliza na kuona ile video ya nje ya mchezo. Kama hujapata nafasi ya kuicheck ngoma hiyo hapo, sogea pale YouTube na subscribe YouTube channel ya Chiku Keto. Lakini pia pale Instagram wanakupataje pale Chiku?
Chiku_Keto.
Yeah, pale Instagram unaweza ukasogea ukacheck chupa la Chiku Keto nje ya mchezo. Pia audio unaweza ukasogea mtandaoni pale YouTube, nimekuambia kwenye YouTube channel ya Chiku Keto, pia ukasubscribe pale ili uweze kupata update nyingi zinazomhusu Chiku, hususan ule ujio wa ngoma ambayo inafuata baada ya nje ya mchezo, kwa sababu kuna point nakupa hapo brother. Chiku amesema Chidi ni mwanae sana wa karibu sana, na kuna mambo makubwa yanakuja, na wale watu ambao wanaweka kavu fulani hivi hawataamini. Lakini pia kuna ngoma zinakuja nyingi sana kutoka studio tofauti tofauti, au ukiachana na kwa Sijamoka na nini, pengine kuna ngoma ambayo itafuata kutoka kwa Chiku Keto ambayo ni kali tofauti na unavyodhania au tofauti na ulivyoisikia nje ya mchezo. Hii ni Jicho la hili ni Jicho la Uswazi. Tupo Swahilini kwa ajili ya kupiga story zinazohusu muziki wa Bongo Flava. Nipo kitaani huku nimekuja kupiga story na Chiku Keto kuhusu muziki wake, kuhusu maisha yake pia. Chiku, turudi kidogo kwenye maisha ya kawaida ya familia na nini. Chiku, una mtoto?
Hapana.
Una mtoto bana. Labda vipi kuhusu maisha yako yani ya familia?
Mi mara nyingi huwa napenda watu wajue maisha yangu ya muziki sana kuliko ya familia, kwa sababu ya familia hayawahusu sana, hayo yananihusu mimi na familia yangu. Kwa hiyo watu wakijua sana kuhusu mambo yangu ya muziki, wakajua sana sana sana, itakuwa safi kwao, kwa sababu wao ni mashabiki wa muziki wangu na sio maisha yangu.
Wapo baadhi ya wasanii wao wanaamini kwamba vitu wanavyovifanya kwenye jamii nje na mziki vinaweza vikawasaidia kupush mziki wao kwenye nafasi fulani. Labda hiyo wewe kwa nafasi yako, au pia nadhani unaviona pia hivi vitu. Wapo artist wanafanya vitu Uswahilini kama wanaita kiki, of course, wanatengeneza michongo ya Uswahilini na nini ili kupata tu nafasi ya kuweka nafasi fulani vya muziki wao. Wakishaona kwamba ngoma zao hazina nafasi ya kupenya kwenye masikio ya watu na nini, wanatumia nafasi fulani vya mambo ya Kiswahili kutengeneza mchongo wa ngoma zao ili ziweze kwenda. Labda hii kwa upande wako ipoje Chi?
Umeongea mambo ya Kiswahili, sijaelewa mambo ya Kiswahili ya vipi.
Yani hapa hususan nazungumzia issue kama la mitandao kama Instagram. Unakuta mtu anafanya kitu ambacho ni maisha yake yani ya uswahilini, lakini anatengeneza kinakuja kwenye mitandao na kinakuja kubamba ili tu ni mradi watu waweke kwenye sikio lake kuhusu yeye.
Ujue kila mtu ana kitu ambacho anaamini. Sasa kama mtu anaamini kwenye kiki, hatupaswi kumzuia, hatupaswi kumsema vibaya, hatupaswi, kwa sababu mwisho wa siku tunarudi pale pale. Haya ni maisha na tunaishi mara hii mara moja. Usije ukasema kwamba eti mimi ngoja niache hii nitapata nafasi nyingine. Hakuna nafasi nyingine niga. Unatakiwa kufanya sasa hivi, ukiondoka umekuisha. Ushaona? Kwa hiyo kama unaamini kwenye kiki ndo maisha yako yanakwenda, just do kiki. Ushaona? Mimi siamini sana kwenye kiki. Muziki wangu ndo huu. Inawezekana labda ningefanya kiki, muziki wangu ungekuwa mkubwa, lakini siamini kwenye kiki. Yeah.
Okay, bwana Chiku yeye haamini katika kiki, anaamini katika kazi anayoifanya, kwa sababu pia anaamini anafanya kitu ambacho ni chake yeye na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukifanya kwa nafasi yake kwa jinsi ambavyo anafanya. Umeisikia ngoma ambayo tumeizungumzia nje ya mchezo, ambayo nadhani umepata nafasi ya kuisikiliza au kucheck ile video. Kama hujapata nafasi hiyo, pia ni time yako nzuri sana ya kusogea pale kwenye YouTube channel ya Chiku Keto, ukasubscribe pale na ukapata zile update zote zinazomhusu Chiku Keto. Amesema nje ya mchezo ime drop sasa hivi, muda mfupi utakaopita tu atadropisha ngoma nyingine, sijui ni ngoma ipi. Ni time yako wewe hapo kukaa attention na zile account za Chiku Keto, hususan pale Instagram ambapo amekuambia, umemwambia
Instagram napatikana kama chiku_keto. Underscore ni kile kimstari kidash cha chini kile tap.
Chiku_Keto, lakini YouTube anapatikana kama Chiku Keto. Unaweza ukasogea pale ukacheck video ya nje ya mchezo na zile update nyingi zinazomhusu Chiku Keto. Mimi naona nipate nafasi fulani hivi ya kusogea kwa sababu nipo Uswahilini ambapo kuna watu pia ambao wanamzunguka Chiku Keto. Nijaribu kupiga story na watu wawili watatu hivi, alafu tufahamu pia kile kingine ambacho kinahusu mafasi kuhusu muziki wa Chiku Keto.
Yeah, lakini kabla sijaondoka hapa nipate kidogo ladha bwana ya nje ya mchezo, sababu tumeiongelea sana ngoma lakini hatujapata zile line ambazo zimepenya kwenye ile ngoma live kutoka kwa Chiku Keto. Chiku, hebu tuambie.
Yeah. CHIKU na Keto je, swaga je, kuhusu huu mchongo mimi ni ye. Sorry, CHK, sorry, CHK, sorry, CHIKU na Keto je, swaga je, kuhusu huu mchongo mimi je, na rap je, mwataka mengine nielezee? Mi ni hood killer, it's my time fella. Lianza na sifuri, so mi naitafuta moja. Muda umeshafika, mimi nimechoka kungoja. Bongo land to everywhere, nafungua mabano toka day paka night. Bado mi na fight, sifanani na chupa, mi ni real Tanzanite mama. Man to man, weka sura ni kuchane, wabaya tusionane, kitatu sitafutane. Waloziba njia wapishe, hii kwangu mida ya mishe. Bad girls in the building, acha niwadatishe. Na galambua zinabaki simulizi. Punch after punch man, acha tu wa freeze. Nafanya makeke mimi nichomoke, boda nivuke mbele nifike, nafanya manuva ya kutosha mwana mifuko icheke.
Chiku is back now, back now, yeah, I'm back now.
Yeah.
Chiku is back now, yeah, I'm back now. Eh bwana, ngoma inaitwa Nje ya Mchezo, ngoma ambayo ni mpya kutoka kwa Chiku Keto. Of course ni ngoma kali sana na kuhakikishia brother, kwa sababu nimepata nafasi ya kuisikiliza, lakini nimeona chupa pia. Saluti kwake mtu mzima Matrix, lakini pia sijamoka TZ ambaye amesimamia mipangilio yote ya audio ya ngoma hiyo hapo. Chiku amesema baada ya Nje ya Mchezo kuna maajabu makubwa sana pia yanafuata. Ngoja nisogee sasa nikapige story na wale wana pia na washikaji ambao wanacheki muziki wa Chiku Keto na wanaongeleaje kuhusu nafasi yake kwenye game ya Bongo Flava. Mimi naitwa Isco Mswazi.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.